Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nizungumze kidogo na nyie mnaoona kama kikosi kazi hawajaokoka, kama kikosi kazi wamepotoka, ama baba yetu Mbarikiwa ameshtakiwa, ni kwamba na watu ambao wanasema kwa sababu labda alimuongelea Mwakasege. Hapana, mimi hilo nakataa, kwa sababu nyie mmejipambanua kwamba Mwakasege ni Mungu, kwamba Mwakasege hawezi kurekebishwa, hawezi kuonywa akikosea. Mimi nikwambie ukweli kwamba injili hawahubiriwi maskini tu, hawahubiriwi wale ambao wanaonekana wana hali ya chini, wenye taabu, wenye madeni, wenye dhiki. Hapana, injili anahubiriwa mtu yoyote anayeenda kinyume na neno la Mungu. Kiukweli mmejipambanua hivyo na mnawaona kama kikosi kazi hawajaokoka kwa sababu wanakosoa mamlaka, wanakosoa watu wanaonekana kwamba ni wakubwa, wanaonekana kwamba ni mitume, ni manabii ambao wanaonekana hawawezi kuguswa. Nataka nikwambie, ikiwa Yesu aliwagusa wafalme, aliwaita mbweha, aliwaita majina ya kila aina, Mwakasege ni nani? Mwakasege ni nani? Mimi nikwambie, uovu ni uovu, haijalishi uko kwa mtu gani. Na mtu anayehubiri injili amepewa maagizo na Mungu ya kwamba asipotimiza, kama anauona uovu, ukisoma ile Hezekia 3 na ule mstari wa 19 mpaka 20, kwamba asipomwambia mtu amuonapo mtu anapotea, ile damu itatakiwa mikononi mwake. Hivyo mtu yoyote ambaye anaisimamia kweli, anaisimamia haki, hukemea uovu ulioko kwa mtu yeyote. Haijalishi ni kiongozi wa dini, haijalishi ni mkuu wa serikali, haijalishi ni rais, haijalishi ni nani, uovu ulio kwa mtu yeyote anapaswa kukemea kwa mujibu wa Biblia. Lakini nyie mmekaa kusema mtoto mdogo huyo. Ni kweli, ni kweli anaweza kawa mdogo kwa umri, lakini alikuwako tangu amkuwako nyie, kwa sababu hata Yesu pia alikuwa anaongoza wazee wenye umri mkubwa, bado walimuita ni mtoto mdogo kwa sababu ya mamlaka alionayo. Ile dhambi ilikuwa inawaka moto mioyoni mwao. Lakini pia walistaajabu ufahamu wake ya kwamba huyu amepataje elimu hii wakati ya kusoma. Hayo pia yanawagonganisha vichwa. Lakini nataka nikwambie, huyo mnayemuona ni mkuu, mnayemuona ni mkubwa, kwa sababu tu amewapa mafundisho fulani ambayo hayana fafanuzi kabisa za kweli, ambayo Biblia inachambuliwa tu vipande vipande, haichambuliwi yote. Lakini nataka nikwambie, mtu awaye yoyote ana uwezo wa kukemewa uovu kwa mujibu wa Biblia. Kama ni hivyo basi kataeni na Biblia, kwa sababu Biblia hiyo ndiyo iliyoandika hayo. Uovu ulioko kwa mtu yeyote unatakiwa ukemewe macho makavu, pasipo kuwa na aibu, kwa sababu injili tu kabisa, injili kabisa ni kuongea uovu, ni kuongea maovu yaliyoko kwa watu, sio masikini tu, sio masikini tu. Ndio maana baba yetu alikuwa anakosoa kwa mtu yoyote ambaye anaenda kinyume na neno la Mungu na agizo la Mungu. Ndio maana aliyasimamia hayo kwa hatari yoyote. Lakini pia sio chanzo Mwakasege, sio chanzo, sio chanzo. Hajaanza kuongea leo, alishaongeaga tangu anaanza injili hii, kukosoa mitume, kukosoa uza mafuta, kukosoa hao mnaowaita wa rohoni. Yaani hajaanza leo. Lakini tunajua kilichompelekea apelekwe afungwe hiyo miaka 3. Tunachojua kilicho nje kabisa na habari za Mwakasege ni kukosoa serikali. Yani ni kukosoa serikali. Hata hilo la usajili liko nje ya box. Lakini kabisa kabisa ni swala la kukosoa serikali. Hapana, nataka tu niwaambie hayo kwamba Mwakasege sio Mungu. Ana uwezo wa kukosolewa na mtu yeyote. Hata mimi tu nikisogea kwa Mungu sana sana namkosoa, kwa sababu yeye sio Mungu, naye ana makosa, ni binadamu kama wewe. Hilo muelewe, hilo muelewe. Amen.